Sio unipe hela baadaye uanze kunidai.
Hao watakuwa mambo ya kitoto kudaiana. Mimi niko na shida yani leo tu mara moja, maanake hapa nina uchumi umenijaa.
Sawa. Unajua hapa sisi tupo wengi. Wapangaji wengine wapo ila wamechoka kidogo. Kwa hapa chap kwa haraka. Maana huu mtaa una watu kama wote. Kwa ndani kwenyewe. Ah, twende ndani. Ingia basi chapu.
Kwani leo mke wangu imekuwaje? Mbona sauti ya redio kubwa hivi? Eh, halo. Eh, ndio mimi narudi nyumbani hapa sasa hivi. Upo hapo juu hapo? Basi poa mwanangu, haina kupoa hiyo mwanangu, nakuja chapu saizi hapo. Si mmoja tu, haina haja kuongeza mwingine. Mimi nipo nakuja chapu mwanangu, faster.
Yaani huyu naye kanogea mpaka kasahau viatu nje. Na leo na bahati. Toka tu, amna hata watu. Fanya haraka uende. Eh. Ah.
Ila shemu, awe fundi.
Amna bwana, nenda.
Ah.
Ukitaka siku nyingine tena njoo. Mchawi sasa hapa tu, hapa utakula mpaka uchanganyikiwe. Ah. 150,000, yani kama siamini amini hivi. Ngoja akizidi kuileta mimi namuingiza ndani, anaichapa. Yes, anachapa huko nje, mimi hapa hapa. Akija namkaushia kama sio mimi. Mchawi hela, mchezo pesa. Ukija na hela zako topo unaichapa. Ndio maana kumbe watu wanatoboa. Hapa tu sasa hivi tu dakika 2 tu nishapata 150,000. Akija tena mara nyingine, mara nyingine nishakuwa bosi. Hai, huyo mume wangu atajua mwenyewe aende tu kwa hela hizi.
Shangazi. Shikia.
Marahaba, mzima?
Mzima.
Vipi?
Ah, nilikuja kumuulizia mjomba nimemkuta.
Mjomba wako hayupo.
Basi sawa. Naondoka.
Wewe. Njoo kwanza. Ulikuwa?
Nimetoka nyumbani huko ndo nikuja kumwangalia mjomba.
Unaweza umetoka nyumbani? Mjomba wako una shida nini?
Ah, kuna kitu aliniambia nije hapa kumwambia ila sababu hayupo basi.
Au umekuja muda mrefu?
Ah ah.
Kuna kitu umeona?
Ah ah, sijaona kitu.
Unaweza hujaona kitu? Huo mdomo wako huo, kama umeona kitu kiishi hapa hapa. Wali na maharage utasikia huko harufu tu. Hayupo. Chunga kamdomo katakuponza eh?
Eh.
Ukiwa Mbezi utapanda gari la kwenda Ulambo. Ukifika Ulambo utashuka, utanipigia simu, mimi nitakufuata. Maana yake hapo Ulambo na hapa Iteblanda ni karibu sana, sio mbali. Kwa hiyo nadhani utanipigia. Usijali shida hizo, mimi ndio kiboko wa hizo shida. Nasaidia watu wengi kama nilivyokuambia mwanzoni, nishamsaidia bosi wa LV. Umeona makampuni makubwa ya kina Balenciaga. Kuna mtu alikuja juzi alisema auoni mguu wake. Nikampa dawa, mguu ukarudi akauona. Inshallah tutakutana Iteblanda. Da, fadhali njaa imeisha. Oh. Hapa namchanganyia vitu vingi, nimchanganyie mkaa, pilipili, masizi au nichanganyie na mchanga aweze kupata dawa. Afadhali nilikuwa nawaza nitapata kweli mteja. Nivae tu nione. Asante sana Mungu. Mungu kumbe anatuona na sisi matapeli.
Hapa nikipata wateja kama 10 nitakuwa na kiwanja ndani ya mwaka mmoja au miwili, Mandinga. Nakuwa najulikana kila sehemu, nitakuwa nina hela nyingi. Kumbe utapeli unasaidia.
Yaani mwanangu leo nina njaa ndio maana unanifunga. Lakini isingekuwa hivyo tosha kupiga nyingi. Ehe mwanangu. Hivi unamjua Samson?
Samson hapa mtaani kuna Samson wawili. Kuna Samson ambaye hana wazazi.
Huyo huyo.
Eh.
Yaani mwanangu sasa hivi sikawa mganga.
Ah, acha masiara bwana.
Kawa mganga,
Uganga ukaanza siku gani?
Ninavyokuambia sasa hivi anavaa miwani, glasi zake nyeupe, alafu sasa na kibegi chake. Kama miezi miwili iliyopita hapa au mitatu.
Eh.
Nikutana naye. Kanisimamisha. Kwanza eti ananiita, "Hey, how are you?"
Eh.
Yule sikesha la nne yule. Oh, mimi nataka nikupe dawa mademu. Eti anataka kunipa mimi dawa mademu. Kati mwenyewe ndo king of mademu.
Ah, huyo tapeli huyo.
Yeye demu wana. Afu nipe mimi dawa. Ah, nimecheka yani yeah. Alafu kibaya zaidi anaongea Kiingereza, alafu kaisha darasa la nne.
Ah, huyo tapeli huyo kaka. Ah, sikia sasa. Hapo mtakati jana hapo. Kuna mshikaji mmoja hivi ya white hivi ana mwili mwili sana.
Apiga vitenda vitenda.
Eh. Jana pale mtakati jana amemponda jana.
Eh?
Eh.
Acha basi.
Kakandwa.
Awe muongo. Wewe una Siripher?
Eh, wamempiga.
Acha basi.
Serious mwanangu. Eh, jana amemkanda sana.
Sikiliza mwanangu.
Eh.
Ngoja mimi nikale kwanza. Njaa.
Sasa unakimbia tena?
Hamna, wewe endelea endelea. Sasa anakuja sasa hivi Musa hapo tutacheza cheza naye.
Ah, sawa.
Eh, mimi nakuja.
Ah.
Udugu wangu.
Niambie udugu wangu.
Ulikuwa wapi?
Ah, nilienda zangu huko kuchukua madeni yangu. Wewe acha tu udugu wangu. Kuna mtu amesumbua. Nilimkopesha nguo, nguo yenyewe nimeenda kule leo inabidi anilipe, nimeona tu kimya. Kwa hiyo leo nimeenda naona analetea maneno mengi, ikabidi nichukue tu. Unauonaje uzi shoga yangu?
Ai, achana na hiyo nguo. Mimi nina kitu nataka nikwambie.
Haya.
Hiyo nguo yenyewe kwanza utaiweka pembeni. Ule mpango nilokuambia mume wangu ameanza tabia hizi na hizi na wewe ukanishauri vile.
Ndio.
Leo niko nimeweka zangu ndani.
Ndio.
Nikasikia mlango ngongongo. Si nikatoka.
Ehe.
Nikaangalia alonigongea huyo ni nani.
Ndio.
Ah, nakutana rafiki yake mume wangu. Kipindi cha nyuma kwa nitakaga mtu mwenyewe haeleweki, nikawa ninampotezea. Basi ndo akaanza swaga zake. Oh, mimi nimekuja sijui nini. Nikamwambia vipi, nini unataka nini? Wewe si chokataga. Ah, sijachelewa ndugu yangu. Akanitolea kitu. Unaona ni nini hicho? 150,000.
Eh? Kisu kimoja kaitoa. Ai, mwenzangu usimuache.
Umeona eh?
Halo, ndio tunayataka.
Umeona eh? Ila naogopa. Naogopa sana.
Sasa unaogopa nini shoga yangu?
Rafiki yake na mume wangu.
Rafiki yake kitu gani? Mwekege huko bwana. Mume wako, mume wako. Wewe mbona anakuchiti? Eh?
Yule ni rafiki yake mume wangu.
Ah, bibi wewe. Unaambiwa kuchomai naye mchome. Kimya kimya vile.
Mimi nahisi anaweza kumwambia mume wangu.
Ah. Hawezi bwana. Ukitaka kula na kipofu usimshike mkono. Ndio hicho kinachotakiwa bibi. Kikubwa angalia swaswampa tu basi.
Haya, lakini mimi nilikuwa nafika hapo sokoni. Ila nikirudi.
Ndio.
Nikirudi. Nasema tena nikirudi. 50,000 hapo.
Ah, shoga yangu nitashukuru.
50,000. Ah, udugu wangu umejua kunifundisha. Kwa michongolo nipa.
Ndio.
Yaani ndio kwanza tu umetiki hivyo. Ai, 50,000 yako. Fanya. Sijui utakunywa soda, sijui utakunywa bia tena.
Ah, shoga yangu na mahitaji yangu madogo madogo hivi yamepungua. Ukinipa kwani nitakushukuru.
Ai, 50,000.
Kweli. Eh.
Ah, wewe ngoja niende narudi.
Haya.
Mimi tena, mimi na wewe.
Haya udugu wangu.
Haya. Mbona ikaje?
Mke wangu. Mke wangu, samani, ina maana mimi hujaniona au? Njoo, njoo mke wangu tuzungumze.
Sema shida yako. Sema shida yako.
Hivi mke wangu, hivi unavyokuwa unazungumza hivyo hivi unanichukuliaje mimi? Mimi ni mtoto wako? Yaani mke wangu, hem tumepushe ibilisi. Sawa? Njoo kaa basi hapa tuzungumze kipenzi changu.
Niko busy. Sidhani kama nina huo muda wa kukaa hapo chini nikaongea na wewe.
Hivi mke wangu, ina maana bado ile sakata sakata inaendelea kila siku hilo bado unalo? Yaani kiasi kwamba mume wako anatoka kazini, unafika hadi hapa, uonyeshe thamani ya kwangu mimi. Kusema sasa basi unaandalia chakula, uko busy, unataka kuondoka. Kwa hiyo inamaanisha humu ndani kuna wanaume wawili ukiacha mimi, si ndio? Alafu na kama kuhusu lile jambo, mimi sishakuelekeza mke wangu. Mimi sina mwanamke mwingine huko nje zaidi yako wewe mwenyewe. Na ndio maana nimekuoa, nimekuweka ndani. Kwa nini unakosa kuniheshimisha? Kwa nini unapenda kila siku unapiga makelele humu ndani?
Kwa hiyo unatakaje?
Wewe unaniambia mimi natakaje?
Unatakaje?
Wewe maana bila kumheshimisha aweza kaheshimu. Jafungo. Wewe unaniambia mimi natakaje? Wewe unasikia unachokiongea? Narudi tena kukuambia mke wangu.
Inatosha baba. Nimeshakwambia nina kazi.
Usinistopishe ujue. Kaa nafasi ya wanawake wako.
Wewe utanifanya nini yani?
Hivyo nitakuumiza mke wangu. Nitakuumiza.
Unanipiga?
Sio kupiga, nitakuzabua.
Yaani unasubutu kunipiga mimi kwa sababu ya huyo mara yako wa nje?
Kelele. Na sitaki tuongee sana. Sawa? Lengo mimi nataka nikwambie kwamba njoo tukae hapa chini tuzungumze, tu discuss nini tunaweza tukaendelea kufanya.
Tu discuss nini mimi na wewe?
Sikia. Njoo tukae hapa tuzungumze. Njoo kaa hapa. Mke wangu, wakati nipo kazini kule nilikuwa nazungumza na rafiki yangu, nikamwelekeza kwamba kuna kiasi cha pesa atakileta hapa ambapo 150,000. Ndio nataka nikwambie kaa chini tuzungumze, tudiscuss kwamba ulikuwa unataka tuzungumze kwa tuweke kabati humu. Hela alileta. Sinaongea na wewe, uone sikia au?